Katika ziara ya ukaguzi eneo la njia kuu ya umeme lililochimbwa mawe Fumba, kaimu mkaguzi mkuu ufundi wa shirika la umeme Zanzibar ndugu Juma Musa Omar amesema kumekuwa na uchimbaji wa mawe katika njia za umeme, jambo ambalo linahatarisha uharibifu na miundombinu ya umeme na kukosekana kwa umeme.
Kwa kutoa wito kwa wananchi katika maeneo ya kama yale waelimishe wenzi wao kuwa hairuhusiki kufanya shughuli yoyote chini ya njia kuu za umeme mita 50 upande wa kulia au wa kushoto wa nyaya hiyo popote ambapo utakuwa umeelekea.
Naye mkurugenzi wa manispaa Magharibi B ndugu Amur Ali Musa amesema uchimbaji wa mawe katika eneo hilo hauruhusiwi na kwamba anawataka wananchi kuacha kufanya shughuli hizo.
Natoa indhari kwa wananchi wa Fumba, hususan wale ambao wanajitokeza kuchimba mawe sehemu ya umeme. Kwanza umeme hatari, hatari kwa maisha yao. Yengine umeme, serikali imetumia gharama kubwa kweli kwa ule umeme kutoa Kidatu mpaka kufikisha hapa. Umeme wenyewe mkubwa na umeme wenyewe unaendesha shughuli zote za serikali. Serikali haitomvumilia mtu yoyote ambaye atasababisha upotevu au uharibifu wa miundombinu ya umeme.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Magharibi, Farhat Sheha.